Sijajitambulisha. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wakati Pastor Kabonge anakuja anasema Zaburi ya 52, Mungu anamtafuta mtu mwenye akili, na somo la leo tunajifunza akili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana utaona leo mambo hapa ya akili yalivyo, kwamba Mungu anawahesabu wanaomcha ni watu wenye akili, na kama unamcha maana yake unatafuta maarifa, na kama hutafuti maarifa, nitakuonyesha hapa, anasema nimekukataa kwa sababu hautaki maarifa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wachache, njia iendayo uzimani ni nyembamba. Kwa usije ukaona tuko wachache ukasema Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walikuwa wawili tu, lakini mpaka yule mfungwa alitetemeka kweli, akasema hawa watu ni watu wa aina gani? Walikuwa wawili tu. Usije ukaona mjumuiko wa watu ukasema hapo ndipo kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Asante Mungu wetu na Baba yetu, sifa na utukufu ni vya kwako. Tunaposimama mbele zako e Bwana namna hii, hatusimami kwa sababu tuna haki, bali kwa sababu ya rehema zako. Maneno yako yanasema ni kwa rehema zako hatuangamii. Mungu the Most High, Top Jesus, uliyeketi mahali pa juu sana, ututazame watoto wako usiku huu. Tumeweka ajenda yako mbele ya kuja kujifunza. Tunautafuta uso wako e Bwana, tunaomba, tunasoma maandiko ili tupate maarifa. Kwenye maandiko yako unasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana, utujalie tupate maarifa. Utusamehe e Bwana kwa mawazo yetu na fikra zetu na mioyo yetu inayotutazama hapa. Ukituona unaona e Bwana tumekusanyika, lakini wengine mawazo yetu hayako hapa. Mungu, tunaomba uturehemu, ututakase kwa damu ya Yesu. Uwe nasi e Bwana, unitumie kama chombo kwa hekima na maarifa na busara zako na ujasiri, nisinene yaliyo yangu, nami najiungamanisha na madhabahu ya mbinguni kwa mtazamo, fikra na maneno nayoyatamka. Roho wako Mtakatifu akatuhudumie e Bwana, akanitambulishe. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Watoto wako na wanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio yao iweze kupenya, na roho ya usingizi nyamaze na haina mamlaka. Wapokee kwa sikio la nje na sikio la ndani, maana maarifa yako uliyoyaandaa umeandaa katika majira muhimu, ukijua kuna mtu atapokea. E Bwana, kama unavyosema unamtafuta mtu mwenye akili. Mungu, yupo mtu mwenye akili hapa unayemtafuta avuke. E Bwana, sisi ni vijana e Bwana, usituache, utuhudumie e Bwana kama vijana, utufunge miguu yetu iliyo tayari tukimbie. Dunia inaenda kasi na injili inatakiwa iende kasi. Bwana, tusitumie mida yetu kwingine, tutumie mida yetu hapa. Mungu tusikie, utuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari wapendwa? Somo hili ni zuri. Ni mara chache sana kusikia akifundishwa. Ni masomo mazuri na ni masomo ya kimkakati sana. Somo linahusu akili. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema hivi: zijue mbinu za kimkakati za shetani anazotumia katika vita ya kifikra na kiakili. Zijue mbinu za kimkakati za shetani anazotumia katika vita ya kifikra na kiakili. Kwa hiyo shetani ana mbinu zake anazozitumia na Mungu, sorry nimesema vibaya hapo kwenye andika shetani slash Mungu slash shetani, yani anazotumia Mungu slash anazotumia shetani, wanatumia mbinu zao. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa somo letu unatoka kwenye maandiko mawili. Andiko la kwanza ni Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, ambapo Biblia inasema, Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 21, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani, Paulo amewaandikia Wakorinto kwamba shetani asije akakushinda kwa sababu ana fikra zake anazotumia. Bwana Yesu asifiwe. Mahala pengine unaona imeandika fikra, tafsiri yake ni hila. Biblia ya Kiingereza inasema devices, ana hila. Kama unavyoona imeandika katika kitabu cha Mithali, pana hila nyingi katika moyo wa mtu, lakini neno la Bwana ndio litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana hila. Lakini angalia, twende tuangalie pia msingi wa somo. Nimekwambia vitabu viwili. Tuangalie Hosea 4 mstari wa 6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanaishia hapa, kwamba watu wengi wanaangamizwa wanaishia hapa. Sikiliza, twende. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tuseme amina, ili nijue kama tuko pamoja. Namaanisha hivi, Biblia inatutahadharisha sisi ni makuhani. Kama ukiyakataa maarifa, naye Mungu anakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuyajua maarifa, hakuna maarifa zaidi kama husomi Biblia. Hutaomba vizuri kama husomi Biblia. Hutahubiri watu vizuri waokoke kama husomi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe na hakika shetani anayajua maandiko kuliko wewe unavyoyajua. Ukija kanisani, njoo na kalamu na daftari. Kwa sababu yawezekana unaomba, lakini kupitia neno hili Mungu akasema neno sio yote, lakini kuna moja tu likakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kama umekuja mkesha, hutapata cha kwako, lakini haya mambo tunajifunza kwamba unapoenda ibadani, hebu nenda ukiwa unategemea kujua ni nini leo Mungu anaenda kusema. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie malengo mawili ya somo. Lengo kuu la somo inasema hivi: kama kuhani wa Bwana ni muhimu kuwa na maarifa yanayohusu akili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama kuhani wa Bwana ni muhimu kuwa na maarifa yanayohusu akili. Nitakuja kukuonyesha hapo kwenye ukuhani. Lengo lingine linasema kama kuhani wa Bwana hakikisha unazijua mbinu za kimkakati. Nimesema lengo kuu, kama kuhani wa Bwana hakikisha unayajua maarifa yanayohusu akili. Lakini ukiwa kama kuhani wa Bwana hakikisha unazijua mbinu za kimkakati anazotumia shetani, anazotumia Mungu au shetani katika vita ya kiakili au fikra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi ni makuhani? Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 9. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila na watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano Jipya lilibadilisha. Yesu alipokuja, alipotutolea damu, sisi wote ni makuhani. Ndio maana huhitaji kwenda kumwambia mtu, hebu nitolee sadaka, hebu niombee. Mwenyewe unakuja na sadaka yako, unasogea mbele. Kwenye kuomba, kila mtu anasimama, anasema Mungu, katika jina la Yesu. Kila mtu tumerahisishiwa, umekuwa kuhani wa kupangia. Kuhani ni yule mtu anaingia patakatifu pa patakatifu pa Bwana. Ndio maana mstari ulianza kwa kusema wa 9 ulichinjwa. Kwa sababu gani? Ile damu ndiyo inayokupa itifaki, ndiyo njia sahihi ya kwenda ili Yesu akusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile damu imetufanya tunaingia patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema kwenye Agano la Kale wale makuhani walikuwa wanaenda na damu za wanyama, sisi leo tunaenda na damu ya Yesu. Kwa hiyo wewe kama ni kuhani, turudi kwenye Hosea 4 mstari Ni lazima tuwe na maarifa katika akili. Nitakuonyesha vitu vingi hapa ni kwa sababu gani Mungu aliweka akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Akili ni nini? Akili ni nini? Ni sehemu ya ufahamu inayohusika na kufikiri, kujifunza, kuelewa na kutatua matatizo. Pia hutumika kuchanganua taarifa, kujenga maamuzi na mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya ufahamu inayohusika na kufikiri, kutatua matatizo. Kwa hiyo, ili utatue matatizo, ili ufikiri, ili uelewe, unahitaji uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uwe na akili ili umjue. Shetani anataka uwe na akili ili umjue yeye kwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Fikra ni nini? Hili ni somo pana, nimeanza na njia za kimkakati lakini hatutafika. Nimetenga katika maeneo mawili. Tutaenda mambo saba yanayohusu akili, lakini tutaenda kwenye maeneo makuu mawili kwa sababu hili ni somo pana sana. Inatakiwa ni semina za wiki na wiki na wiki. Somo la akili ni somo moja pana sana. Lakini hayo maeneo ambayo tunaenda, Mungu atatuonyesha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Fikra ni nini? Ni mtiririko wa mawazo unaotengeneza msimamo. Fikra ni mtiririko wa mawazo. Mawazo yanayokuja kwenye akili yako, yanayokuja kwenye kichwa chako, yanakuja, unayawaza, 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 unayawaza. Mwishowe yanatengeneza msimamo. Tusome Mithali 23 mstari wa 7. Inasema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hii ndiyo picha halisi ya mtu. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Nimekwambia akili ni ufahamu. Ni masomo yanayohitaji ufafanuzi sana. Iko hivi, ninapozungumza hapa, wewe umekaa. Ubongo kazi yake ni kupokea. Nitakuonyesha hiyo mifumo. Akili ndiyo kile kitu kinachoelewa, unasema ah, okay. Ubongo kazi yake ni kupokea, akili inachakata. Fikra ni mtiririko wa mawazo. Hapa ulipo mwingine mawazo yake yako hapa, mwingine mawazo yake yako hapa. Kwa hiyo unaanza kuwaza, tutatoka hapa saa ngapi? Tutatoka hapa saa ngapi? Yale yanayokuja, mtiririko, zile ndio zinaitwa fikra. Kadri mawazo yanavyozidi kuja kwa mtu, mtiririko wa fikra ukiwa mwingi unajenga mtazamo, alafu unajenga msimamo. Mtazamo ni nini? Angalia. Kwa mfano niseme hivi, hakuna mtu aliyezaliwa na sababu anashabikia Simba na Yanga, si ndio? Alianza kuona nyumbani kwao watu wanashabikia, si ndio? Akaona kwa siku ya kwanza akaanza kuona, anasikia, inakuja, akaanza hivi timu anasikia, kama ni mtoto anasikia, inaanza inajenga mtazamo. Mtazamo maana yake uelekeo, unakoelekea kwamba naenda kwenda huku. Ikifika mahala inajenga msimamo. Ni ule sasa mtu amefika anakuambia timu yangu ni Yanga, timu yangu ni Simba. Huyu mtu akifika kwenye msimamo, Biblia inataja kitu hicho kama ngome. Ngome ikishafika kwenye ngome huwaga ni ngumu sana kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuona mtu aliyeshika dini vizuri? Si mnajua wenzetu dini za wenzetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa ngome. Sasa hiyo ndiyo Biblia inasema fikra. Kwa hiyo unafikiri nini? Mtiririko gani wa mawazo unakuja na unajenga mtazamo gani? Baadaye unakuwa na msimamo gani? Mtu akiwaza hapa niondoke nimechoka, inaanza siondoke nimechoka, siondoke nimechoka, linaimba siondoke nimechoka, siondoke nimechoka, mwisho wa siku niondoke kwa niondoke. Kwa hiyo unaposimama kuondoka umefikia msimamo, lakini ilianza kwenye nini? Fikra, mawazo yakaja, ukaweka mtizamo, ukaweka msimamo, ukanyanyuka, ukafanyaje? Ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuangalie mambo 7 yanayohusu akili. Yako mengi mengi sana, lakini angalau 7 yatatusaidia. Angalia jambo la kwanza, akili ni mfumo. Sorry, akili iko wapi? Unaweza ukaliandika kama swali, akili iko wapi? Hii akili tunayoisoma Asifiwe. Mungu alianza kuumba roho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile 31 ule mstari wa 31, anatamka neno, anasema chema sana. Mungu alipokuwa anajifanyia assessment alikuwa anasema vyema vyema. Baada ya kuumba roho ya mtu ilikuwa inapendeza sana, akasema hakika chema sana. Akaumba kwanza roho, alafu akaumba mwili. Baada ya kuumba mwili, huyu mtu alikuwa bado hajawa hai. Alivyopuliza pumzi akawa hai. Na at the moment, ile wakati anakuwa hai na akili inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu nimesema ni mjumuiko wa mifumo mitatu yote kwa pamoja. Hapo ulipokaa wewe uko watatu. Kuna roho yako, kuna mwili wako ambao unautazama, alafu kuna nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili inakaa kwenye nafsi. Alafu angalia, ubongo ni kibebeo cha akili. Ninapozungumza hapa, ubongo kazi yake unaratibu, kuna sehemu ya ubongo inaratibu masikio. Kwa hiyo sikio linapokea kile kinachokupeleka zaidi uanze kuelewa na kusema okay, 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 ndio inaitwa akili, inakaa kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hii roho vinafanya kazi pamoja. Kwa nini? Kwa hiyo mtu anatakiwa roho yako, mwili wako na akili zako na nini na nafsi yako vyote vifanye kazi sawa ili kusudi uende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Ni kwa sababu hivi, shetani uwanja wake mzuri ni uwanja wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwili, ni kwenye roho. Kwa hiyo ili uwe vizuri kiakili ni lazima uwe vizuri rohoni, lakini muunganiko wa akili yako ufanye kazi vizuri kwenye roho, kwenye mwili na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema uwe na mbinu za kimkakati. Kwa hiyo akili inakaa, nimesema kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda dhambi, Biblia inasema unakufa. Kinachokufa ni nafsi. Kwa hiyo mtu akiwa haelewi darasani, hatusemi hana ubongo, tunasema hana akili. Akili mfano wake ni kama kompyuta. Tunazijua kompyuta. Kuna kompyuta ambazo au okay, ngoja niseme kompyuta. Wengi tunatumia simu. Tuna 4G, si ndio? Mpaka siku hizi 5G. Kuna watu wana 5G, si ndio? Angalia speed ya 5G inavyo download, si ndio? Akili nayo ya watu tumetofautiana hivyo hivyo. Kuna mtu ambaye akili yake ni very fast, yaani ukiongea hapa ameshaenda extra mile, yaani amefika amejua huyu jamaa anaongelea nini. Kuna mwingine ni wa wastani, kuna mwingine yeye bado yuko kwenye 2G taratibu, hajaelewa. Mwalimu rudia, hajaelewa, mwalimu rudia. Shida iko kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaipata hiyo? Okay. Tuangalie mfano. Sorry, tuangalie jambo la pili. Jambo la pili. Akili ni mfumo na mtu ni mfumo. Akili ni mfumo na mtu ni mfumo. Kwa hiyo ili upambane na shetani lazima ujue mifumo yake. Usipigane shetani mwenyewe. Nitakuonyesha hapa kwenye Biblia vitu ambavyo Mungu alifanya. Hatupigani na shetani mwenyewe, tunapigana na mifumo yake. Kwa hiyo nimesema binadamu ni mfumo wa jumla ya mifumo mitatu: roho, mwili na nafsi. Mungu anafanya kazi kimfumo. Biblia inasema aliumba ulimwengu. Ulimwengu maana yake ni mifumo. Okay, binadamu ana mifumo ya mwili. Mifumo ya mwili, kuna mfumo wa hewa, si ndio? Kuna mfumo wa taka mwili, kuna mfumo wa upumuaji. Mifumo almost kama 8 mikubwa. Hiyo mifumo ili ifanye kazi pamoja, lazima viungo vyote vihusike kufanya kazi pamoja. Kiungo kimoja kikiwa kina shida, tunasema mtu ana shida. Tuangalie kwa mfano mfumo wa damu. Moyo ukipata shida, watakwambia mfumo wako wa damu una nini? Una shida. Lakini tu ni moyo. Chembe chembe nyeupe zisipofanya kazi vizuri, utashambuliwa na magonjwa. Utasema mfumo wako wa damu una shida. Kwa hiyo akili ni mfumo. Vile ambavyo unaonekana ndivyo ambavyo akili yako ilivyo, ndivyo watu wanavyokutafsiri. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nitakuonyesha hapo. Kwa hiyo ili viende sawa hivyo vitu, lazima viwe na hiyo mifumo mitatu isomane. Mwili usiposomana na akili vizuri na nafsi yako vizuri, kutakuwa na shida sana katika vitu vyako vinavyoenda.
Na shida sana. Maamuzi yako yatakuwa na shida kwa sababu havisomani. Angalia sasa ilivyo. Mwili ukamkataa Mungu baada ya dhambi kwa sababu hauendi mbinguni. Mwili unashindana sasa na nini? Na roho. Alafu kwa sababu nafsi na roho vinaenda, kwa hiyo mwili umegoma. Sasa mwili ndio unakupa shida, mwili ndio unaleta usingizi. Sasa angalia hapo ulipo, unaona mwili unaleta upinzani, mifumo haisomani, roho ilali, ila mwili dhaifu, vita tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo. Mwili umechoka, mwili unadai, ndugu yangu, umefanya kazi sana, kapumzike, umechoka sana, lakini akili inakwambia, lakini nikisikiliza akili kwa kwenye nafsi, lakini mbona? Kwa hiyo nafsi na roho vinaenda sawa, mwili unakwambia hapana, lakini ungepumzika, hebu sinzia kidogo. Ndivyo shida ya mwili. Sasa hizo ndo vita ambazo shetani huwa anatumia mbinu na mikakati yake mingi. Kitu kimoja wapo alichofanya, aliushika mwili, alafu mwili ukagoma. Ndio maana mwili una upinzani, hata kwenye kufunga mwili una upinzani, unapambana. Mwili unatakiwa uamrishe, leo tunafunga hatuli, mwili ukubali, leo hatuli. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Sorry, kabla sijaenda la tatu nimalizie nikuongezee kitu hapa. Kazi ya ubongo ni kuchukua elimu. Kazi ya akili ni kuchukua maarifa. Kwenye hiyo pointi ya pili nimesema ubongo ni kuchukua. Ubongo unasikiliza. Ubongo umewekwa kichwani. Macho ili yaone vizuri yanategemea ubongo. Ili miguu itembee vizuri inategemea ubongo. Ili mikono ifanye kazi vizuri inategemea ubongo. Ili uzungumze vizuri inategemea ubongo. Ubongo kazi yake ni kuchukua. Akili inachukua maarifa. Mwalimu akiandika pale topic, kazi ya ubongo yenyewe ni kuona topic imeandikwa, alafu akili inayachimba yale maarifa. Tuangalie jambo la tatu. Chanzo cha akili ni Mungu. Jambo la tatu, chanzo cha akili ni nani? Maana yake there is no way unaweza ukawa na akili nje ya Mungu. Tuangalie Zaburi ya 110 mstari, sorry, Zaburi ya 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake za karne. Sikiliza, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema. Kwa hiyo ili uwe na akili njema lazima umche Bwana. Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, ili uwe na akili ni lazima uwe unamcha Mungu. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, kuna watu wamezaliwa hawamchi Mungu na wana akili. Akili unaweza ukazaliwa nayo, akili unaweza ukaipata hapa duniani, lakini akili ikaongezeka kwa kumcha Mungu. Kumcha Mungu, yaani kadri unavyozidi kusoma Biblia unapata maarifa, akili inaongezeka, unazijua mbinu za Ibilisi, unajua ufanyeje, unajua ndivyo ambavyo ufahamu wako unafanyaje, unapanuka. Ndio maana nimekuambia Hosea amesema tukimkataa na anafanyaje? Anatukataa, anakataa na uzao wako. Kwa nini? Huna maarifa ya kutunza uzao wako. Kwa hiyo yeye hakulaumu. Ndio maana nisema hivi, mbinguni hakuna neno sijui, maarifa yalikuwepo, ile kwamba hujachukua ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kumcha Mungu ndio chanzo chake. Tuangalie mfano wa mtu wa kwanza kufanyiwa jaribio la akili. Mungu ni wa ajabu. Mwanzo, tuangalie Mwanzo. Jambo la nne, hilo jambo la nne. Mtu wa kwanza kufanyiwa jaribio la akili ni Adamu. Ni Adamu mwenyewe. Mwanzo 2 mstari wa 19. Biblia inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni, kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wapendwa, tusikilizane. Hebu imagine huyu mtu alikuwa na akili kiasi gani ambayo Mungu alituumba nayo. Huyu hapo ni kabla ya dhambi. Hebu imagine akili kwamba wanyama wote wanakujua, wewe simba, wewe swala, wewe twiga, Kwa hiyo unaona gap lililo la ufahamu kati ya wazuri na wa Bwana Yesu asifiwe. Hii shida hapa iko kwenye nini? Akili. Kama Mungu alituumba wote sawa, kwa mfano wa Mungu hana upendeleo, imekuwaje wenzetu waweze kutengeneza vitu vya namna ile, alafu sisi tumechelewa kutengeneza? Iko kwenye namna ambavyo tunatumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia hakuna namna ambavyo utafika mahala unapotaka kama akili zako haziendi sawa. Nitakuonyesha vizuri, akili ni kitu kikubwa sana. Umenielewa kwenye Mwanzo?
Amen.
Fikiria Adamu majina haraka haraka alivyowapa. Wewe ungeweza? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kabla ya dhambi. Kabla ya dhambi tulikuwa watu wazuri sana. Kabla ya dhambi, yani vitu vilikuwa sawa binisawia. Dhambi ilipoingia ikachukua kila kitu. Jambo la tano, akili zetu ziliharibika lini? Unaweza ukaandika kama swali. Kama tulikuwa na akili kwa kiasi hicho, ni nani aliyeziharibu na ziliharibika lini? Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11. Mstari wa 7 Biblia inasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, sikia swali, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11 akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa sana hapa Bwana, mazungumzo haya ni ya juu sana, sio mazungumzo ya kawaida, ni mazungumzo ya akili. Angalia kwa mfano haya maswali. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Jibu lake anasema niko uchi. Wengine wanaweza kusoma Biblia wanasema Adamu alijibu nini hapa? Alikuwa alitakiwa, yani alikuwa amekosea. La, Adamu alikuwa sahihi sana, very correct 100%. Maana yake ile swali, Adamu uko wapi? Nafasi yako iko wapi? Adamu anamjibu sioni, kwa sababu nafasi ile niliyokuwa nayo, nafasi ya utukufu imeondoka, nimebaki niko uchi. Ukitenda dhambi unakuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu roho imeumbwa na kufunikwa na vazi la utukufu. Kwa hiyo ukitenda dhambi unakuwa uchi. Kwa hiyo roho yao baada ya kutenda dhambi, maana yake fikra. Angalia swali lingine analomuuliza mstari wa 11 anasema, ni nani amekwambia kuwa u uchi? Maana yake ni nani aliyekwambia fikra zako, nafasi yako imeondoka? Alafu anakuja kumwambia umekula matunda niliyokuzuia usile, umeingiza fikra zingine za shetani. Alimwambia Eva hivi ati. Kwa ile ati alikuwa anatafuta njia ya kuingiza kitu kingine kikaingia kwenye fikra. Alafu ona mambo kadhaa yaliyotokea hapo. Maana yake hawa jamaa Adamu na mke wake wakapokea fikra zingine kinyume na zile ambazo Mungu alikuwa amewaandalia. Baada ya kuingiza zile fikra, mfumo wao wa maisha wakajikuta umebadilika. Hawakuzungumza uchi wa mwili huu wa nyama, walizungumza uchi katika ulimwengu wa roho, ambao roho yao ilibaki wazi kwa sababu utukufu wa Mungu ule uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vazi la utukufu likaondoka, wakawa uchi. Sasa angalia mambo yako hapa mengi. Baada ya kutokea hii, hawa jamaa kitu walichofanya, Biblia inasema wakashona majani ya mtini wakajivika. Majani ya mtini ni hivi. Sisi ukitenda dhambi, unakuta kabisa mtu umetenda dhambi. Dhambi unayoijua wewe, umesengenya, umefanyaje, umefanyaje. Ukishatenda, ujasiri wa kwenda mbele za Mungu unaisha. Ukweli wapendwa, si unaisha? Unasema leo nitaombaje? Mungu ananionaje? Alafu angalia, ukimaliza hapo unasema siombi, nitaomba kesho. Kwa sababu leo. Kwa hiyo kadri unavyozidi kwenda pembeni, unatengeneza majani ya mtini. Unatafuta maisha ya nje na yale ya Mungu aliyokuwa amekuandalia. Unazidi kwenda nje, unatengeneza majani ya nini? Ya mtini. Ndio maana wakajificha. Kujificha maana yake uko uchi. Kwa hiyo unajificha, unakimbia. Uso wa Mungu ni utukufu. Biblia inasema Mungu ana utukufu. Kwa hiyo uking'aa. Angalia Mungu alivyong'aa kwa watu wote walivyotamka. Isaya, ukisoma ile Isaya 6, Isaya alikuwa mtukanaji. Siku Mungu amejidhihirisha akasema ole wangu maana nina midomo michafu. Petro alikuwa kiherehere kweli, Wakaenda kuishi maisha mema. Kwa hiyo siku hiyo ndio ambayo Mungu, wale jamaa waliruhusu mifumo yetu ya kufikiri iharibike. Shetani akapata nafasi sasa kwenye fikra ya kuingiza maneno yake, akatupiga hapo kwenye fikra. Alafu Mungu alipokuja, angalia kitu alichokifanya. Tukienda kuangalia jambo la sita. Sasa angalia jambo la sita ni kwa nini sisi tuna vita na shetani? Angalia mtiririko huu. Baada ya hao jamaa kula tunda, vita ikaingia. Na hii vita Mungu aliruhusu kupigana. Wewe kama hujajiandaa lazima upigane hiyo vita. Tuangalie Mwanzo 3:15. Biblia inasema hivi. Mwanzo 3:15. Inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo unaweza usielewe. Angalia, Mungu anasema kichwa, kwamba kumbe akakasirika sana, huyu jamaa amekuja amekamata fikra. Kwa hiyo anataka hawa jamaa wawe rafiki, sababu maisha ya Adamu na mke wake kwenda na kutengeneza kwamba wanamwambia tumepata rafiki yetu mwingine hapa shetani, sasa tutaishi naye. Mungu akaona huyu kwa sababu anamjua huyu ni muongo, hawa wakiwa na urafiki naye watanisumbua, akatangaza uadui. Kwa hiyo uadui tulionao mimi na wewe sio kwamba tunamchukia shetani, la hasha, ni kwa sababu Mungu ndiye alitangaza nini? Uadui. Na huu uadui akasema uwepo, alafu akaruhusu vita. Uwanja wa hiyo vita ni wapi? Fikra. Akasema utaponda kichwa. Angalia Yesu wakati pale msalabani anamaliza anasema imekwisha. Kuna mambo mengi yametokea pale, anasema anashangilia kwenye msalaba, maana yake atakuponda kichwa. Kwa hiyo kuponda kichwa maana yake ni kuzijua fikra za shetani. Angalia msingi wa somo letu ya Wakorintho 2:11, Wakorintho wa pili inasema hatukosi kuzijua fikra. Kwa hiyo lazima ili umshinde, lazima uwe na nini? Ujue hapa anapotumia. Bwana Yesu asifiwe. Katika mfumo wa mawazo yako unasema mwalimu anazungumza nini? Angalia shetani alivyo mjanja. Mbinu mojawapo, ukiwa unasikiliza neno anakuletea wazo lingine, anaondoa neno unalosikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa kabisa unasikiliza, anakuletea nguo hazijaanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko kabisa kanisani unasema tunakuabudu wewe ni Mungu, anakuletea maharage hujachemsha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Biblia inavyosema. Ndio kazi yake ni kukuondolea neno. Ukisoma kitabu cha Danieli, mfalme yule Nebukadneza aliota ndoto, shetani akamuondolea ile ndoto. Jamaa akasahau. Kwa hiyo akaita waganga na wachawi, hivi ndoto nimeota inahusu lakini mbona nimeisahau? Kazi ya shetani ni kukuondolea kile kitu ambacho Mungu analeta. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko bize na shughuli, Mungu yuko bize na watu. Nilikuwa nikifanya majaribio hivi, ninatenga muda angalau masaa mawili very strict, nafunga simu, nasoma Biblia na kuomba. Unaona utofauti na ambavyo ukiwa busy. Ukiwa busy na vitu, Mungu yuko busy na watu. Kwa hiyo ndio maana tutahangaika, ndio maana unaona, angalia ulokole. Mtu anashinda anaenda kanisa hili akijua mchungaji ndo anaenda. Yaani anatembea tu makanisa. Kumbe ulishindwa kujua wewe mwenyewe. Shida ni wewe, shida sio watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaanza kuhangaika kwenye makanisa. Kwa hiyo Mungu ndiye aliamua hii vita. Na hii vita Mungu ameiamua ipigane kwenye nini? Fikra. Kwa hiyo vita inaendelea. Na ngoja nikuhakikishie, tunza hili neno. Utakuja kuona nyakati ambazo tunaenda vita inazidi kuwa kubwa sana ya kifikra, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Lile sanamu la Daniel tuko kwenye vidole. Yesu asifiwe. Vita ya fikra ni halisi. Kwa hiyo wewe kama unasema haupigani na kama hujajiandaa, basi uwe tayari kushinda. Uwe tayari kushinda. Tuangalie jambo la saba. Tunaweza tusijue unachowaza, lakini tukajua unavyowaza. Jambo la saba kwenye akili. Tunaweza tusijue wewe unawaza nini. Hapo nikikwambia mimi sitaki unawaza nini, lakini nikajua unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha hivi kwamba Mithali 23 mstari wa 7, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana kwamba udhihirisho wa wewe jinsi ulivyo ndivyo unavyowaza. Mimi hujui nawaza nini na mimi sijui, lakini nikiangalia mkao wako, angalia mtu anapokutathmini namna unazungumza, anajua huyu mlengwa huu, ulivyovaa huyu mlengwa wake ni huu. Bwana Yesu asifiwe.
Nyumba ya mtu alivyoipanga na anavyoishi ndivyo yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake. Unaweza kumsalimia mtu ukamwambia, bosi, habari ya asubuhi, anambia, na ubosi gani? Maana yake anajiona yeye ni mnyonge. Yaani ndivyo alivyo. Kwa kupitia mazungumzo utajua mtu huyu ndivyo. Biblia ni halisi sana, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ndio maana sasa hata kwenye mazungumzo tunatakiwa tuwe makini, kwa sababu huwa tunajianika peupe. Unapozungumza mtu anakuangalia anasema okay. Kuna watu wengine utazungumza alafu atanyamaza. Watu wenye hekima hatoi comment, amependa, hajapenda, ukajiuliza sasa huyu jamaa mbona amebaki kimya? Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kwa kweli sisi tumejiona mapanzi, nao wametuona sisi mapanzi. Alafu Joshua na Kalebu wao wakasema no, hii nchi yale jamani kweli ni makubwa, lakini uvuli wao umeondolewa kwa sababu Bwana ametupa tuimiliki. Makusanyo ya watu yakataka kuwapiga Joshua na Kalebu mawe ambao wameleta habari njema. Angalia, Mungu akakasirika akasema hivi, hawa wote hawaendi isipokuwa hizi roho za Joshua na Kalebu ndio watakaoenda kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, walijiona mapanzi kwanza, alafu ndio watu wakawaona mapanzi. Kwa unavyojiona wewe ni panzi, ndipo watu watakapokuona wewe ni panzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatutakiwi sana watu tuliookoka kujiona kama watu wadogo. Unavyojiona ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia wanafunzi, nakwambia mimi siwezi kuwa wa kwanza. Kwa sababu gani? Hiyo namba ya fulani. Ukijiona uko hivi, wewe ndivyo hivyo. Kwa hiyo mitazamo kwenye akili ndivyo inavyokutafsiri wewe. Ndio maana siku hizi mafundisho mengi yanasema kubadili mitazamo. Fikiri kwamba mimi naweza nikawa tajiri. Unajua imani ni uchizi. Mtu mmoja alisema alikuwa hana hela, akaenda kwenye yadi ya magari. Alafu akaenda akauliza gari bei zote, alafu akaondoka. Lakini baadaye alimiliki gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe ukijiona huwezi kumiliki, utamiliki. Ukijiona mimi naweza kusimama kweli pale madhabahuni, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapozitazama hayo ni maarifa ambayo Mungu anataka wewe ujue. Hakuna ambaye hawezi, kila mtu anafanyaje? Anaweza. Sasa wewe usijione hivyo, usijione panzi. Walijiona panzi, wakaona wao mapanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni mambo 7 ambayo tunaweza tukaona yanayohusu akili. Lakini yako mengi unaweza ukaongeza. Akili zinalindwa, fikra zinalindwa. Yaani kwenye fikra wako walinzi, aidha shetani au walinzi wa Mungu. Kama unajua kulinda akili zako, maana yake zinalinda. Ndio kusema Yesu ni ngome, nitakuonyesha. Lakini kama haulindi, maana yake shetani analinda. Wapo watu wameokoka, wanasikiliza nyimbo za Bongo Flava. Fikra zako kuna sehemu zinavuja. Ni kwa sababu hujajua roho ya ule wimbo iliyo nyuma yake. Ni kwa sababu hujajua shetani anatafuta mtu mmoja ammeze. Kwa hiyo sehemu moja ya fikra pale panavuja, kuna vitu vinapita pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiza kitu kingine kisicho, na kadri kinavyozidi kuingia taratibu, kinajenga ngome, kwa kinajenga msimamo. Baadaye unajikuta unapenda kweli Bongo Flava, mbona siwezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Umejiruhusu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujalinda fikra, shetani atakulindia. Fikra zinalindwa na damu ya Yesu. Kati ya mawazo ambayo yakija unaona haya mawazo sio, wewe sema kwa damu ya Yesu nyamaza, toka, na pepo linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maeneo ya kimkakati, maeneo ya kimkakati ambayo hutumia shetani ili kushika akili, ambayo Mungu na shetani hutumia maeneo ya kimkakati. Wote wanaenda sawa. Nimekuambia kwenye akili wanawaiana. Maeneo mawili ya kimkakati.
Kwa mtu mwingine. Huyu Sara, Mungu alijua kabisa, Mungu anatangaza mwisho kutoka mwanzo. Yeye anaitwa Alfa na Omega. Ngoja nikuonyeshe vitu kadhaa. Alijua kwa kuchelewa kwake Sara kuzaa wanaweza wakaingia kwenye jaribu, na alijua lile jaribu, lakini akawahi akashika lile tumbo, kwa sababu shetani naye alikuwa analitamani alishike awekemo cha kwake, kwa sababu tumbo la uzazi wa mwanamke ndiyo limepewa uwezo wa kubeba vile vitu ambavyo Mungu anataka au vile vitu ambavyo shetani anataka. Ni tumbo la uzazi wa mwanamke. Kazi ya mwanaume ni kutoa damu. Angalia, ukishatoa damu unaacha miezi 9 yote anakuwa nayo mama. Kasome Biblia yako, angalia watu wote ambao unamkumbuka Manoa na mke wake yule wazazi wa Samson, wakawaambia huyu chombo kiteule cha Bwana, usile kilicho najisi. Kwa nini? Walikuwa wanalinda kilicho tumboni. Mungu akashika hili tumbo kwa muda mrefu mpaka ubinadamu ukaondoka kabisa, alafu akarekebisha lile tumbo. Baada ya kurekebisha lile tumbo, akaleta kilicho cha kwake kipya. Lakini angalia, Mungu alichokijua kilikuwa kweli. Ibrahim akaingia mkenge, yani akajaribiwa, akazaa na Sarai. Ngoja nikusomee, ni Mwanzo 12 mstari wa 16 kama sikosei. Ngoja nikuonyeshe tumbo la nani yule Hajiri lilichokuwa nacho. Ni Mwanzo 16. Yes, Mwanzo 16. Ngoja nikuonyeshe tumbo la Hajiri tofauti. Mwanzo 16 mstari wa 12. Angalia mtoto aliyezaliwa kwa Hajiri aliitwa Ismaeli. Angalia Biblia inavyosema, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wake, na mkono wa watu wake utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake. Angalia Biblia imesema huyu anakuwa punda mwitu. Sasa jiulize, Ibrahim aliweza kuzaa na yule mama, lakini Mungu alimkataa yule mama. Yeye alikuwa anamtaka Sara ili baraka zake na agano afanye kwa nani? Kwa Isaka. Ndivyo Biblia inasema, alimwambia Ibrahim Mwanzo sura 14, agano langu nimefanya na wewe kupitia Isaka, sio Ismaeli. Angalia matumbo hayo mawili, unaweza ukajiuliza kuna utofauti gani? Tuangalie mfano mwingine wa tumbo la mama yake Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 5, tumbo la mama yake Yeremia. Uone Mungu ambavyo anawahi matumbo. Tumbo la mama yake Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuwekwa tumboni alishawahi, maana yake ile tumbo Mungu alishaliwahi mapema kwamba shetani huna chako hapa, amelishika. Kwa shetani alikuwa anaangalia tu, ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tuamke, tuamke, tusilale. Karibu tunamaliza. Tujipe moyo. Kwa hiyo na Yeremia naye hivyo hivyo. Sasa angalia Musa, yeye tumbo la mama yake Mungu alichelewa. Tusome Mwanzo 49 mstari wa kwanza, wa 5 na wa 7. Mwanzo 49. Mwanzo 49 mstari wa kwanza anasema, Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Mstari wa 5. Simeoni na Lawi ni ndugu. Sikilize kwa makini. Panga zao ni silaha za jeuri. Umesikia hapo? Panga zao ni silaha za jeuri. Angalia mstari wa 7. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Bwana Yesu asifiwe. Musa mama yake anatoka kabila la Lawi, baba yake anatoka kabila la Lawi. Baba yake Musa aliua mtu. Hili ni kabila maarufu kwa kuwa na hasira. Musa naye aliua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye lile tumbo hakuna kilichowaiwa. Kwa hiyo Musa alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa, lakini alikuwa na hasira. Unasema unajuaje? Tusome kitabu cha Hesabu, ile maneno ambayo Musa alimwambia Mungu. Tusome Hesabu 11. Hesabu 11 mstari wa 12 na 15. Utaona Musa anapomwambia, mstari wa 12 mpaka 15. Sikiliza Musa alipomwambia Mungu. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenga Na kama ukinitenda hivi na kuomba niulie mbali, uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, mimi nisiyaone mashaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alimwambia Mungu maneno magumu, yaani kiasi kwamba Mungu naye akasema, Musa umeshindwa kunistahi kwa sababu ya hasira. Safari ya Musa ikaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda, alimwambia, na hasira. Yule jamaa alikuwa mtumishi wa Mungu lakini alikuwa na hasira. Ukiniambia kuhusu hasira, mimi natoka kwa Wamara, nina uzoefu na watu wenye hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Jifunze kutakasa tumbo lako kwa damu. Kama kuna chochote ambacho kimeingia sio kisitoke. Mtoto anaweza akatoka ukashangaa huyu mtoto ni yeye au ni picha, kwa sababu ya kila ambacho unatoa wewe hujui, vingine tunarithi kutoka kwa wazazi. Hasira tunarithiwa. Musa alijifunza, hakuwa yeye anajua.
Unakumbuka Musa hata wakati Mungu amemuita, Musa alipokuwa anamuuliza Mungu, wewe ni nani? Mimi nitaenda niwaambie wewe ni nani? Yaani Musa alikuwa na visingizio vingi, mimi siwezi kusema. Mungu akamwambia wewe utaenda. Musa alikuwa mbishi. Kwa vitu vingine ni vya kurithi, sio kosa lako. Jifunze kutakasa matumbo yenu watoto wa kike. Nyewe watoto wadogo, haleluya. Takaseni matumbo yenu kwa damu. Sema kabisa, shika, sema Mungu, naomba toba kwa jambo lolote lililofanyika kwenye tumbo ambacho kinaingia ambacho sio cha kwako, kitoke kwa jina la Yesu. Hautazaa wafalme. Shetani akiwahi uzai wafalme, kwa sababu anajua watakaozaliwa watakuja kuwa wafalme, watakuja kuwa makuhani. Imagine shetani angewahi tumbo la Sara, ingebidi Mungu atafute tena tumbo lingine, kwa sababu Isaka ndio kivuli cha Yesu, ndio ukombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano wa pili. Eneo la pili analotumia shetani, uovu wa wazazi. Uovu wa wazazi. Na moja hapa, wakati naenda, unajua nilipoambiwa utaandaa somo, nikamuuliza Mungu moja kwa moja, nilikuja akili. Akili. Nikaenda kurejea mafundisho ya akili. Lakini hapa nilipokuwa nafika namuuliza Mungu, hapa naenda. Nilikuja moja kwa moja, nenda specific kwenye zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uovu mwingi, lakini hebu tuangalie zinaa. Na mfano wa kwanza ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi. Okay, kwa sababu ya muda tusichoshane sana. Hebu ngoja nikupe kisa. Namkumbuka Daudi. Daudi alikuwa mtumishi mzuri sana wa Mungu, si ndio? Kabisa. Mcha Mungu kweli. Daudi anamsifu Mungu kuanzia mwanzo. Umeumba wewe nchi, lakini shetani akashika fikra padogo tu, akashika fikra. Daudi akateleza. Ile dhambi ilimgharimu sana Daudi miaka mingi sana ya maisha yake, ilikuwa dhambi ya zinaa. Hivi unajua ukisoma Samueli wa pili kuanzia sura ya 11 mpaka ya 20, Daudi akazini na mwanamke mmoja anaitwa Bathsheba ambaye alikuwa ni mke wa Uria. Tunaelewana? Wafalme wameenda kupigana, Daudi anazengea zengea kwenye kasri la kifalme, akamuona yule mama anaoga. Bwana Yesu asifiwe. Angalia shetani alivyo, anachokutazamisha. Shetani anakuwinda. Jamaa akatamani, akasema mwanamke, Biblia inasema alikuwa mzuri wa umbo na sura. Daudi akamtamani yule mwanamke. Baada ya kumtamani Daudi akaenda kazini, akamchukua akalala naye. Uria ametoka kwenye vita. Daudi akamwambia nenda pale, wewe umechoka sijui nini, lala hapa na nini. Lakini Daudi anawaza ni namna gani huyu jamaa atafanya. Akamwambia Yoabu, kwenye vita muweke mbele pale kwa wale jamaa wa Amoni, wale ambao mashujaa. Kwanza alimnywesha pombe. Jamaa akalewa, akaenda akafa. Uria akafa. Baada ya Uria kufa, yule nabii wa Bwana anaitwa Nathan, kasome hizo sura. Nathan anaenda anamwambia Daudi kisa, kuna mtu mmoja tajiri sana na kila kitu, lakini katika maisha yake yale kuna mtu mmoja maskini, kamnyang'anya na yule maskini hata kidogo. Daudi anakasirika, yule mtu anastahili ghadhabu na mrudishie mara nne. Nathan anamwambia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasikitika sana kwamba ni mimi Mungu anasema, akasema umemtenda Mungu dhambi.
Ishia hapo. Daudi alikuwa na wanawake wengi. Kuna kijana wa mama mmoja anaitwa Amnon, akaanza kumtamani ndugu yake wa mke mwingine alikuwa anaitwa Tamari, mdogo wake Absalom. Bwana Yesu asifiwe. Akamtamani sana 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 sana, akamtamani, akafanya hila kwa kushawishiwa na rafiki yake, mpaka anajifanya anaumwa. Daudi babake anaenda kumsalimia, anamwambia aniletee Tamari ndugu yako. Alafu anamwambia Tamari, njoo ulale na mimi. Tamari alikuwa mwanamwali, alikuwa mzuri kweli, Biblia kama inavyosema alikuwa mrembo. Tamari anamwambia no, sasa kama hivyo basi mwambie hata kama hawatakuwa lakini tuoane. Yule jamaa alikuwa na tamaa. Ukisoma Biblia Kiswahili inasema alikuwa anampenda, lakini Biblia Kiingereza inataja neno lust. Lust ni tamaa ya ngono. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, yule jamaa akalala naye kwa lazima. Katika tamaduni za Kiyahudi tayari Tamari ameharibiwa maisha kwa sababu hakuna atakayemuoa tena. Lakini angalia, huyu jamaa baada ya pale Biblia inasema akamchukia Tamari. Tofauti, yaani zaidi alikuwa, yaani akamchukia chuki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifuatilia ni ile kujihukumu baada ya dhambi, unapata hukumu kubwa, unaanza kuchukia. Sisi ni vijana, uongo kweli? Ukishatembea na mwanamke baada ya pale unamuona tena takataka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Wadada chungeni sana. Tunaelewana? Dhambi ya zinaa, ngoja nitakuonyesha hapa, ni zaidi ya unavyoifikiria. Ona kwa Daudi. Daudi amesababisha huyo, imeingia kwenye nyumba yake. Baada ya hapo, Absalom anafanya mpango wa kumuua Amnon kwa sababu alikuwa amemkasirikia. Kwa nini amembaka dada yake? Absalom mpango wake unatimia, anakuja anamuua Amnon. Alafu Absalom anakimbilia nchi ya jirani, akakaa miaka 3. Baada ya kukaa miaka 3 anarudi. Baba yake alikataa mwanzoni kuonana naye. Yule jamaa akafanya mpango wa kumwasi baba yake, akaorganize watu. Daudi wakakimbia kwenye ufalme, wakakimbia kabisa kwenye ile nchi. Huyu jamaa akawafuatisha aenda awaue, lakini Mungu akamtetea Daudi. Kati ya hawa jamaa, yule anaitwa Yoabu. Yoabu alikuwa kamanda wa Daudi wa vita, alikuwa anapigana vita sana yule jamaa, kama Biblia inavyomsema. Walishagombana na Absalom, akamchomea shamba la ngano. Bwana Yesu asifiwe. Yoabu mfalme aliwazuia msimuue Absalom mwanangu, kwa sababu aliomboleza sana kifo cha Amnon. Lakini Yoabu akasema wewe ukubali. Jamaa alinasa punda wa nyumbu, nyumbu alikuwa amenasa kwenye matawi ya mierezi. Kwa hiyo jamaa akaenda akamchoma kwenye moyo akamuua Absalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena Daudi anaomboleza kifo tena cha mtoto wake mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alileta mauti kwenye familia yake kwa sababu ya dhambi hiyo moja ya kuzini na yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaenda mbio kwa sababu aliua, kwa hiyo dhambi zinamfuata. Kuna uovu kunafuatana, kuna zinaa alafu kuna mauti. Kwa hiyo damu. Shida ya Agano la Kale walikuwa hawana kitu cha kukata connection ya dhambi. Na yoenda kukuelekeza hapa ndio utakuja kugundua kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Daudi, shina la Jese. Ni mojawapo ni kuingia kukata ile dhambi ya zinaa iliyokuwa inawafuata. Ndio maana Rahabu naye aliingia kwenye ule ukoo, kwa sababu Rahabu alikuwa kahaba, ili kusudi ile dhambi, ile damu ya Yesu ikate connection, kwa sababu ilikuwa haiwezi kuondolewa, inaendelea tu kizazi mpaka kizazi. Alafu unaweza kuwa umetoka familia, una matatizo ambayo hujui. Wewe unasema mbona ninaomba sasa, hujui yametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa angalia, iko hivi. Watu wengi hufikiri, ngoja niende specific. Baada, hata mimi nilikuwa nafikiri baada ya kuzini nitaomba toba, Mungu atanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio tunapofikiri Mungu, nikiomba toba Mungu atanisamehe. Lakini Biblia inachotuonyesha ni zaidi. Okay, kuomba toba ni jambo rahisi sana, kumwambia Mungu nisamehe, na kweli akakusamehe. Msamaha ni rahisi, lakini kilicho nyuma ya dhambi ukishafanya ni kikubwa zaidi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vijana, ngoja nikuonyeshe. Unasema unajua Biblia. Hebu tusome kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Uone shetani alivyo. Yohana 10:10. Yohana 10:10, Biblia inasema hivi: mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili nao uwe na uzima, kisha wawe nao tele. Sikiliza, mimi msisitizo wangu ni mwizi. Mwizi haji ila aibe. Yaani shetani hawezi kuja kwako kukudanganya tu bila sababu.
Kuna kitu gani anataka kuiba hapa? Kwa sababu dhambi yoyote unayofanya tayari kuna kitu pale huyu jamaa amepanga kuiba. Alafu angalia Biblia inavyosema. Angalia Biblia inavyosema. Unaona maneno ya leo. Mithali 6 mstari wa 26. Mithali 6 mstari wa 26. Biblia inasema hivi, mstari wa 26. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Sikiliza msisitizo wa mstari wa pili. Wewe unahitaji kipande cha mkate, yeye anahitaji nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Just be very careful. Kuwa makini. Yaani wewe unahitaji, wewe unaona tu tukishafanya hapo unatimiza hapo. Kinachowindwa ni nafsi. Nimekwambia akili iko kwenye nini? Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili, afanye tendo litakaloangamiza nafsi. Angalia familia nyingi, mama sasa, yaani huyu mtoto siku hizi baada ya kuanza wanaume hanisikilizi kabisa. Hawezi kukusikiliza kwa sababu nafsi yake imefungamana na Abdalla. Ndio amefungamanishwa kule, kwa hawezi kukusikiliza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amehama, ameunganisha nafsi yake, unaunganisha nafsi. Kuna hatari kubwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naona mnaanza kuwa wanyonge. Tunasema huyo ukweli, usinikasirikie. Okay, tuangalie pia Mhubiri 7:26. Mhubiri 7:26. Mhubiri 7 mstari wa 26, Biblia inasema, Mhubiri 7:26. Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mtego, hey, na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye apendezaye Mungu atamponyoka, ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye. Mwanamke ni dhambi. Yaani kila mwanamke anapokuja, ukisoma hii Biblia atakwambia kuna mahala pengine anasema ile Zaburi ya 55 mstari wa 21, maneno yake ni laini kama siagi, vinywa vyake vimepakwa mafuta laini, lakini anakwambia moyo wake ni vita. Anatumia neno anasema panga, panga nini? Kuna neno ametumia pale. Maneno anayokuambia mtu hata yakiwa malaini kiasi gani, chunguza yamebeba nini kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliwaambia Adamu na Eva maneno ya kiulaini kabisa, ati Mungu amesema, lakini moyoni mwake shetani alikuwa anatangaza nini? Vita. Lakini maneno yale yalikuwa very simple. Sasa angalia, kwa nini nakwambia hivi? Nimekwambia mwizi haji mpaka aibe. Mwaka huu mpaka umeisha, tumeibiwa vingi. Shetani unajua anatuibiaga kisiri, vingine tunajua, vingine hatujui. Vingi. Kwa sababu moja nikwambie, ni maumivu. Sadaka tunazotoa hapa kanisani, muda tunaotoa haikutakiwa hata. Ukijiassess unaona huu mwaka hata kama nimeenda lakini bado kuna vitu vilikuwa Mungu alitupangia. Shetani kaiba hatujui. Kwa sababu gani? Kuna mahala tulisengenya, kuna mahala tukafanya, alafu hatukujua vinaondoka. Huyu jamaa ni fundi wa wizi, yaani ni bingwa wa wizi wa kuchinja na kuharibu. Angalia yafuatayo ni hatari ya dhambi au dhambi ya zinaa yaliyotokea kwenye familia ya Daudi. Cha kwanza, mauti. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mauti. Biblia inasema wazi, atendaye dhambi atakufa wala haitamii. Biblia inasema neno la Mungu limethibitishwa. Ukitenda dhambi unakufa. Kinachokufa kwanza ni roho kabla ya mwili. Ukijiona wewe unasema mbona mimi nimetenda jana na niko hai? Mwili uko hai lakini roho imekufa. Ndiyo maana unataka kujua roho imekufa, ujasiri wa kwenda mbele za Mungu unapungua, unakufa. Roho imekufa tayari. Na ukiendelea kwenda pembeni inakufa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia cha kwanza, shetani ana, yaani sikiliza, shetani ni mbadilishaji. Yaani yule jamaa ni mbadilishaji. Dhambi yoyote unayofanya shetani ana interchange, anabadilisha, ni exchange program. Yaani anakubadilisha msalaba. Unajua shetani mjanja, anakuachia kama msalaba. Msalaba ninabadilishana. Ninakuja na aibu, Mungu ananipa heshima. Ninakwenda na dhambi zangu, Mungu ananitakasa, si ndio? Mabadilisho. Shetani naye vile vile anaiba, anakutoa uhai. Angalia Daudi, mauti kwenye familia yake. Angalia, dhambi hii inaharibu mfumo wa kufikiri wa mtu. Dhambi ya zinaa huharibu Ukizini, yaani ukifanya zinaa, uasherati, tunaelewana? Siku ya kwanza unafanya, inaanza kujijenga taratibu. Siku ya pili unazoea, siku ya tatu unazoea, siku ya nne kuna mahali sasa unafika, Biblia inasema stronghold, ngome, huwezi kujitoa. Okay, ngome ni nini? Ngome ni ulinzi ambao umezingira kitu katikati, alafu kiko katikati, alafu angalia, ukishajenga ngome, manake unatawaliwa na ule mfumo wa ile dhambi, alafu kutoka huwezi. Watu wengi kuna dhambi ambazo zipo dhambi za siri zinatusumbua na mtu kutoka hawezi, alafu ndani yako kunakuwa na fikra, zile fikra zinalindwa na ile ngome. Kwa hiyo fikra zako zinakuwa sasa ndani mule zimejaa nini? Mawazo yako ni uasherati asubuhi mpaka jioni, umeharibika mfumo wa kufikiri. Alafu angalia kinachotokea. Ikishatokea hivyo, kwa sababu sasa moyo wako umekuwa ngome, umebadilika, kwa sababu yani ukianza dhambi, watu wanaanzaje dhambi? Wanaanzaje taratibu, wanazizoelea mpaka inakuwa sugu, unabeba ile roho yenyewe. Ukishaibeba ile roho, kutoka ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Ngome, Biblia inasema hivi, sina haja kuonyesha sana, lakini kisha kuwa ngome, moyo unakuwa mgumu. Moyo ukishakuwa mgumu, unajaa giza, hauna nuru, alafu unatengeneza faraka. Ni mafarakano, huelewi, huambiliki, husikii. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wengi nimeshuhudia, wamama wengi wanalia mabinti baada ya kuwa wameanza mahusiano. Si mnajua nyewe kwenye familia atakwambia, yaani siku hizi huyu mtoto hanisikilizi. Wewe umebadilika tabia, ni kweli kabisa umebadilika, kwa sababu fikra zako zimeishatekwa. Wewe muda wote ukikaa sasa, kuna hii foolish age, Foolish age ambayo watoto wanakuwa kwa sasa, kuna umri ule sasa wewe asubuhi mpaka jioni ni fulani, ni fulani, ni fulani. Na kweli katika mfumo huo watu wengi sana maisha yaliyafanyaje? Yaliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachowaza ni kunasa akili. Akisha kunasa akili hata kwenye masomo performance inafanya. Wewe hujaona kama mdada alikuwa anaongoza. Okay. Tulikuwa na mdada anaitwa Edina. Alikuwa anaongoza sana tukiwa sekondari huko. Wavulana wakasemaje wa form 4, huyu dada mtongozeni ili ashikwe na mapenzi hafeli, asituzidi wavulana. Hizo dhambi zipo. Bwana Yesu asifiwe. Na niko kwa sababu sisi tunaongea kawaida hatujui, lakini hii ni dhambi kubwa kwa sababu inaenda kukamata ufahamu wa mtu. Ikishashika ufahamu wa mtu mambo yameharibika. Lakini tuangalie kitu kingine. Hii dhambi inafungua lango la laana kizazi hata kizazi. Mfano wa Daudi nimekuonyesha, lakini ujue Daudi hii dhambi haikuanzia kwake, ilikuwa ni mfululizo, kwa sababu hii dhambi nikuonyesha ilikotoka, ilitoka mbali sana hii dhambi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Onani. Fuatilia kitabu cha Mwanzo. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 51 anasema mimba yangu ilitungwa hatiani. Kwa hiyo Daudi naye ile dhambi ilikuwa inamfuata. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakujua jinsi ya kujinasua sababu ilikuwa inamfuata. Nimekwambia Agano la Kale walikuwa hawana damu ya Yesu ya kufuta, kwa hiyo dhambi zilikuwa zinawafuata. Ndio maana wakati mwingine Mungu alikuwa anaua hicho kizazi ili hiyo dhambi iishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kizazi, unaweza ukatoa mfano nimekwambia. Sasa unasema kwa nini kizazi hata kizazi? Tusome sura ya Kutoka 20 mstari wa 5. Uone Mungu anaposema. Uone Mungu anaposema. Kutoka 20 mstari wa 5. Kutoka 20 mstari wa 5, Biblia inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza waovu maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha tatu na cha nne. Mkumbuke Kaini. Kaini aliua baada ya miaka kadhaa. Kaini alikaa miaka 7 kizazi chake hakijaitia jina la Bwana, lakini pia mwanae mwingine alikuja akaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kizazi na kwa hiyo ukitenda hiyo dhambi wewe unakumbuka ninaathiri kizazi mpaka cha ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Unafungua mlango wa kuathiri vizazi vingapi? Wewe utaona tu ni kawaida, utaona tu ni kawaida, nimefanya nimeweza, Mungu nisamehe. Lakini kuna sehemu hujajua utaathiri vizazi vyako vingapi vinavyofuata. Watoto wako watakuja kuishi maisha gani? Kama anabatiza uovu, maana yake walio kwenye kama Adamu, sisi hatukutenda dhambi kwenye bustani. Adamu alikuwa rangu, sisi tulikuwa kwenye viuno vyake. Biblia inasema wote mmetenda dhambi, mmepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Adamu alitenda dhambi, alikuwa rangu, mauti yakafunguka. Dhambi ya Waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa. Alikuwa anaongelea chakula, kukitwaa chakula na kuwapa mbwa, tena akasema kuwatupia mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wa Mungu wanahitaji mafuta, wewe unahitaji hayo mafuta, acha wape kwanza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ukiwa busy na busy, Mungu yuko busy na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wake anawatafuta, kwa sababu kuna watu wanatafuta usiku na mchana, kwa lazima awe busy na wao. Kwa hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu yanapungua, na kadri yanavyozidi kupungua, wewe ndivyo unavyozidi kuwa hatari zaidi kwenye dhambi. Unarudi kwenye nini? Ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ushasikia mtu anakuambia, nilikuwa napenda sana mpira, lakini nashukuru Mungu nimepunguza sana na ninategemea kuacha kabisa. Simba ndio furaha yangu, Yanga ndio furaha yangu. Yaani furaha ya maisha imebadilika, imekwenda tena kwenye mpira. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu usimshangae, ngome kwenye akili yake, ujue ngome imejengeka mpira. Hujaona mtu analia. Jana nimeona Simba imefungwa juzi, mzee mmoja analia kweli, yani analia kweli. Kwa nini mtu mzima kujidhalilisha hivyo kwa sababu ya mambo ya mpira? Mpira umeingia, umeshika moyo, imekuwa ngome, hawezi kutoka. Hivi wewe, mtu anaweza leo ukawa shabiki wa Simba akakwambia hamia Yanga ukahama. Ngome. Usitende hizi dhambi. Jizuie sana kwenye ufahamu wako kuzitenda, kwa sababu zinabadilika, zinakuwa ngome. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Hiki ndicho kitu alichojua Yusufu. Ushawahi kufikiri Yusufu angefanya dhambi na mke wa Potifa angezina, ingekuwaje? Yusufu nafasi ya ule waziri mkuu ingepotea. Shetani anawinda vyenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hujanielewa. Mkumbuke Samsoni. Samsoni alikuwa na mission ya kudili na Wafilisti. Angalia Delila, nimekwambia huyu Biblia inasema hivi, huyu mwanamke anakuja na maneno matamu, lakini yeye anawinda na nafsi. Samsoni alinaswa, hakunaswa? Baada ya kunaswa ilikuwaje? Akakobolewa macho. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, fikra zake zilifunga, hakuweza tena kuona namna ya kupigana, na mwisho ulikuwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ndicho alichokijua Yusufu, akasema huyu mwanamke nitakaa mbali naye, kwa sababu nikifanya hiki kitu, alijua hatari. Alafu Samson hakujua, mafuta yakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya mwisho au mwisho wa hili jambo, kufanya zinaa au dhambi nyingine ni ibada ya miungu. Biblia inasema hivi, ukisoma ile Luka 4 mstari wa 8, wakati Yesu ameenda kujaribiwa na shetani. Hivi unajua, sijui kama unajua, shetani na Mungu wanapambana sehemu moja tu. Kila mtu anataka mwanadamu amwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la sisi kuumbwa ni kumwabudu Mungu. Shetani asingependa. Ona alivyomwambia Yesu, ukinisujudia hizi mali zote, miliki yote ya ulimwengu itakuwa ya kwako. Ona Yesu alivyomjibu, imeandikwa, mwabudu Mungu, umsujudie yeye pekee. Walikuwa wanashinda mambo ya madhabahu, kwamba shetani anataka ukamwabudu. Kwa hiyo shetani hutafuta namna yoyote ya mtu kumwabudu, yaani atatafuta tu ili umwabudu. Sasa watu wengi tunafikiri kuabudu ni kwenda kwa waganga, kuabudu ni kwenda sijui kwenye mizimu, kuabudu. Lakini ibada mojawapo ni zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, kwani hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu takatifu? Kwa hiyo umepeleka hekalu lako tayari, umeenda kuabudu miungu. Mungu aliwazuia wana wa Israeli kuoa wale wanawake wa Kikanaani kwa sababu alisema mkiwaoa hawa mtaenda kufanya ibada za Mungu. Nafikiri alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu hekalu la kwanza la mtu au madhabahu ya kwanza ya mtu ni moyo. Ukitenda zinaa unaunganisha moyo wako na moyo wa Habiba. Bwana Yesu asifiwe. Unafungamana. Kwa hiyo ibada yako inaanza kumwaza Habiba baada ya kuwaza ile yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaungamanishwa. Alafu ukimaliza huku na huku umesahau, ukumbuki. Lakini sio hiyo tu. Angalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana wapendwa?
Amen.
Nimekupa maeneo mangapi? Mawili tu. Nimesema tumbo la uzazi la mwanamke, lakini nimekupa uovu. Uovu mmoja wapo ndio specific kwenye nini? Zinaa. Lakini kuna maeneo mengine tungeenda, kwa mfano malezi. Shetani huwa anawahi kwenye malezi. Nikuja kuonyesha mfano wa Paulo. Paulo alikuwa ni chombo kiteule cha Mungu, lakini malezi aliyolelewa yalikuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya muda na naona watu wamechoka, naomba niishie hapo kwa leo. Angalau tumepata kitu cha kifikra cha kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naomba katika maombi ambayo tunaenda kuomba, tuombe toba na Mungu. Kati ya vitu tunavyoenda kuomba, kwa damu ya Yesu tutakase akili zetu.